Imethibitisha kuwa itagharamia gharama zote za matibabu za waandamanaji waliojeruhiwa katika maandamano ya tarehe 17 na 25. Hii ni hatua muhimu inayolenga kuhakikisha hakuna mgonjwa anayeachwa bila msaada wa matibabu.
Aden Duale yenye iko fiti kwa kuna wasita benefit juu si wote bado walikuwa wanaweza kusimamilia. Hiyo ni kitu ilikuja tu ghafla, unaona. So kuna familia zilihangaika, zilikuwa zinahangaika, maybe atawasaidia kiplani, itasaidia.
Mbunge wa Garissa Aden Duale amezungumza kuhusu ahadi hii akisema ni ishara ya kujali na kuheshimu haki za raia. Aidha, serikali imethibitisha kwamba gharama za matibabu za Boniface Kariuki zitagharamiwa na hospitali ya Kenyatta kupitia mfuko wa dharura.
Honorable Duale kushughulikia hao wote waathiriwa kwa maandamano. Kwangu mimi naona kama ni maoni mazuri hayo, juu naunga mkono kabisa, juu unapata most of them hao mayouth wenye walikuwa wanaandamana wote wanatoka, si wote wametoka kwa familia yenye wanaweza kujikimu kimaisha. So kwangu mimi naona serikali hapo imefanya vizuri.
Hii itasaidia kupunguza mzigo wa familia za waathirika na kuhakikisha matibabu bora yanapatikana haraka. Serikali imewataka wananchi kuendelea kutafuta haki zao kwa njia za amani na kwa kuzingatia sheria. Taarifa hii imetolewa ili kuleta utulivu.
Idea itasaidia na kaa atafanya hivyo, so itasaidia watu wengi na watu wengi waliumia, so I think akifanya vile amesema itakuwa tu best.
Waziri Aden Duale ametoa tumaini jipya kwa waandamanaji waliojeruhiwa, akitangaza kuwa serikali itagharamia malipo ya hospitali kikamilifu. Nikiripotia runinga ya TAS mjini Thika, kaunti ya Kiambu, jina langu ni Frida Karimi.